Nimefurahi sana kuwaona. Ni furaha kubwa sana siku ya leo. Bila kupoteza muda, DJ, I think tungeanza. Wa nini kiwa mke wa pili jamini? Hey, Petimani na Esma, mambo mmeyamaliza, inamkera Msizwa. No, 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 mlitegemea kuniona mimi na Nenga tukiendelea, mambo yamebadilika na simuoni tena, ila namwombea. Mlitegemea Faima na Rei wakiendelea, mambo yamebadilika yaliyofuatia. New couple. Hey. Kila siku inazuka new couple. New couple. Kila siku inazuka new couple. Kila siku jamani ni new couple, new couple, new couple. DJ.
Ladies and gentlemen, meet NANDY, the Smooth Queen. From now onward, NANDY is officially the brand ambassador for Guinness Smooth, the smooth and refreshing taste brand. And what is more exciting, NANDY also happens to be amongst the top stars, a real culture maker of moments, events, and content for the biggest ever launched Pan-African Guinness campaigns called Black Shines Brightest. A new Pan-African campaign celebrating the iconic black liquid enjoyed all over the continent for over a century. This exciting new campaign is inspired by the bold and unique black beer of Guinness Stout and brings together passionate and creative individuals to celebrate the spirit of Guinness and its home across African markets. These assets are to be enjoyed by everyone and to encourage individuals across the continent who embody
Ebana, kwa mara ya kwanza nchini Tanzania naomba tumpigie tena makofi na nimtambue NANDY kama ambassador wa Guinness Smooth Pan Africa. Tafadhali makofi kwake. I hope mnaelewa nikisema Pan Africa namaanisha nchi zote za Afrika ukiachana na South Africa. So NANDY sio ambassador wa Guinness Smooth Tanzania peke yake bali Pan Africa. NANDY, how do you feel?
Najisikia furaha sana sana sana, sijui nielezeje.
Ehe.
Ni kitu kikubwa sana kwenye mziki wangu na ni kitu kikubwa sana kwa mashabiki zangu.
Sorry, ehe.
Yes. Yeah.
Ni kitu kikubwa sana kwako.
Sana.
What makes you different, NANDY? Wewe ni artist wa Tanzania, nadhani artist wa kwanza wa kike. Sidhani kama wa kwanza, lakini ni mmoja kati ya artist wa kwanza wa kike kupata deal ya Afrika na sio tu Tanzania. Nini kinakufanya upate hiyo nafasi?
I think kila kitu ni Mungu anapanga. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Nishukuru tu kwa watu wote wanao support kazi zinaonekana, timu yangu yote na mashabiki kwa ujumla. Kila mtu anafanya kazi kwa bidii sana na tunashukuru Guinness.
This is a big deal. Tunataka kujua jamani, hamtaki kujua NANDY anapata mpunga wa bei gani jamani? Hataki kujua ni bei gani? Unalipwa ni bilionea, trilionea au elfulionea kwa hii deal?
Siwezi kusema ni shilingi ngapi, lakini naweza nikasema kitu kimoja tu. Tangia nianze maisha ya muziki mpaka sasa hivi nimepata deals nyingi. I appreciate makampuni yote, lakini Guinness imekuja kubadilisha maisha yangu kwa 70%.
Thank you. Kwenye audience namuona mmoja kati ya watu ambao wanapiga makofi sana ni Ben Pol. Ben Pize, nini unataka Kwa hii milestone ambayo ameifikia siku ya leo. Bempo, kama brother wa kwenye industry,
Yeah. Oh, okay. Okay. Yeah. Okay. I'm speechless kwa sababu mimi nilimuona safari yake mwanzo kabisa na nilipata bahati pia ya kushiriki japo kwa uchache. Aliwahi kunialika kwenye video zake za kwanza kabisa, "Brother, naomba utokee kwenye video yangu" na nini na nini. Kwa hiyo kwa madude mavitu anayoyafanya sasa hizi, kiukweli najivunia sana, nasikia raha sana, na nitoe wito kwa wote na kwako wewe mwenyewe Nandy pia usiache kuwashika mikono wasanii wapya wanaotoka na nini na nini, au vipi bwana? Let's support each other, tunaweza kufanya mabadiliko makubwa. Asante.
Fau. Fau. Fau unacheka? Nandy anacheka kwa sababu Nandy anajua sisi jinsi tulivyo. Mimi nimefurahi sana na sijashangaa sana Nandy kupata hii nafasi kwa sababu Nandy kama anakumbuka kuna kitu aliniambia hivi, Damwasiti, unaiona hii siku leo nitaendesha benzi. Akaendesha benzi. Akaniambia na bado kuna siku nitafanya kitu kikubwa sana katika maisha yangu kwa sababu sio mtu wa kukata tamaa. Nandy sio mtu wa kukata tamaa. Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia ndugu yangu kwa sababu pia huwa wewe ni mtu msikivu sana sana sana.
Amen. Amen.
Sina cha ziada wapenzi. Nakupenda.
I love you.
Yes.
heshima yako mkubwa, twende.
All right, nimefurahi sana. Kitu ambacho Nandy anakifanya sio kwa ajili tu ya wasanii wa kike, lakini hii ni kwa the music industry. Hatukuzoea kuona vitu kama hivi, wasanii wakiwa wanaaminiwa na kupewa nafasi za kuwa mabrand ambassador wa brand kubwa kama Guinness kwa ukanda huu mkubwa kiasi hicho. Kwa hiyo hiyo sio kwa ajili tu ya Nandy au sio kwa ajili tu ya watoto wa kike, lakini for the music industry, kwa ajili ya muziki wetu pia. Amefungua milango mikubwa, ni mchapakazi na mkubali, na yeye anajua sisi tulipotoka, unajua anatuheshimisha sana watu fulani, kuna watu fulani kipande fulani. Kwa hiyo Nandy, all the best, Mungu akusaidie popote ambapo unaona unaweza kushika watu mikono pia washike, ili twende wengi. Tukienda wengi tutasaidia watu wengine wengi walioko nyuma yetu, so you know, all the best. I love you.
Thank you.
African princess, ukikutana na wewe sio mwanamke wa nyumbani tu ukawa kazi yako ukiwa nyanya pale ukate nini nini. You are a soldier girl and keep do that. That's the spirit. That's way. That's way. Salute. We here.
Thank you so much.
Hello, mimi naongea. Nampenda Nandy na anajua na ni mpambanaji, ni mwanamke, ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo azidi kupambana, sisi kama mashabiki zake atuletee mangoma.
Asante sana, makofi.
Family. Unajua vile mimi ni Guinness Smooth kwa muda kama wa miezi 6 sasa hivi na najisikia vizuri kuwa nao.
Yeah.
Unajua we are black, we shine and we are bright. Umepewa nafasi kubwa zaidi kuliko niliopewa mimi, kwa sababu unatuwakilisha Afrika nzima. Mimi nakutakia kila laheri, unafanya kazi nzuri.
Asante sana.
Kila siku nakuona unakuwa, toka nimeanza kusikiliza siku ya kwanza mpaka leo. So mimi nakutakia kila laheri, vyovyote ambavyo unaendelea kufanya, vile ambavyo unafanya endelea kufanya, kwa sababu the future is so bright for you.
Thank you.
Congratulations and welcome to the family.
Thank